Better kwenye maisha yangu? Who is better? Who is better?
Ernesti, acha kuzunguka, nenda moja kwa moja kwenye hoja. Una shida gani?
Mimi nilikuwa na shida na pesa. Kama unaweza ukawa na kiasi cha 20,000 au 30,000, naomba rafiki yangu Roki unisaidie.
Wajua moja kwa moja hiyo pesa unataka umpelekee chuma ulete hapo. Alafu bro, mimi nakushangaa sana mshikaji wangu. Unajua wewe huna pesa, alafu demu uliye naye anapenda pesa kiasi kile. Hujui kwamba atakuchuna hadi ngozi? Kile Ernest. Nakumbuka ukiwa chuo umetuoshea sana sisi tulioko kijijini. Ona sasa umerudi mtaani unahangaika, huna hata hela.
Lakini rafiki yangu Roki, mimi kilichonileta kwako ni pesa. Sidhani kama kulikuwa na haja ya kuelezea yote hayo. Habari za demu wangu kuwa chuma ulete zimetoka wapi? Habari za mimi kujisikia choo zimetoka wapi? Mbona nataka kufanya mambo yao mengi? Nimekuja kwako kuomba msaada, lakini isiwe sababu ya wewe kunisimama. Kama unanisaidia kaka, nisaidie. Ungesema tu kwamba rafiki yangu naweza nikakusaidia au hapana Roki. Sasa unakoenda ni kunikosea licha kwamba nimekuja kuazima pesa kwako.
Who is better kwenye maisha yangu? Who is better? Who is better? Oh, na, na, na. Siaminiki nyumbani wala mtaani, kisa pesa sina thamani mimi kama kusoma.
Tilo.
Oya mwanangu, mambo gani haya tena? Huyu. Leo ni siku ya tatu. Unatafuta hela, unapata. Badala useme kwamba tuchangie ili tununue chakula, badala yake unanunua chipsi unampelekea demu wako. Una maana gani mwanangu?
Tilo, sifanyi hivyo makusudi. Kumbuka yule ni mpenzi wangu na isitoshe ni mgonjwa. Kwa hiyo kumhudumia ni wajibu wangu mimi.
Ni kweli una maneno mengi, lakini ulivyokuwa chuoni ulituona kama vile hatuna maana sisi tulioko mtaani, lakini ona sasa umepoteza muda wako mwingi, angali hakupatii pesa. Sisi tumekaa mtaani muda kidogo tumevuna pesa. Mi pesa nitakupatia, lakini kumbuka wiki ijayo tu naomba pesa yangu.
Wewe usiwe na wasiwasi kabisa, pesa yako nitarejesha tena kwa wakati.
20 hiyo zingatia sana hiyo.
Usiwe na wasiwasi kabisa.
Wiki ijayo nahitaji pesa.
Wiki ijayo.
Washikaji hawa wakiwa chuo wanajisikia sana, lakini wakirudi mtaani tu mambo chali. Ona sasa anavyohangaika, hata 20,000 namkosa. Lakini naamini pesa hii sijapoteza. Pesa yangu anapeleka kwa demu wake, na demu wake huyo huyo namhitaji mimi, na naamini nitampata tu kwa vyovyote. Kudadadeki.
Maana yake wewe umechukua nafasi ya wazazi wake. Hiyo ni kazi ya wazazi wake kumhudumia mgonjwa. Hasa wewe demu wako unamfanya kama vile mtoto wako.
Najua hilo Tilo, lakini kumbuka yule ni mpenzi wangu, siwezi nikamwacha hivyo hivyo. Aendelee kuumia hivyo hivyo na mimi namwangalia tu, siwezi, lazima nimjali.
Haya, umemhudumia huko, hapo umekuja na nini? Ulijua utakuja kula nini?
Nikuombe basi kwa siku ya leo unihotspot, zeni kesho nitaleta share yangu, utaendelea kama kawaida.
I say, leo siku ya mwisho. Na niko serious hiki ninachokizungumza sasa hivi. Leo ni siku ya mwisho. Siku nyingine tutaonana wabaya aise. Takufa. Leo dunia tu.
Kila siku lawama haziishi kwangu, shida ni walimwengu wanataka nirudi chini. Nani anitetee? Wapi nisimamie?
Mbona kinyonge hivyo?
Sio kwema hata kidogo. Nafikiri badala ya kupita njia ya mafanikio, nilipita njia ya laana, balaa na mikosi. Ndio maana mpaka sasa hivi nazidi kupata matatizo kila kunapokucha.
Mpenzi wangu, kwa maneno unayoyasema utakuwa unamkufuru Mungu. Kwani umepatwa na shida gani ngumu hivyo ya kukufanya mpaka useme maneno magumu?
Azma, nimepokonya pikipiki yangu na bosi. Mpaka sasa hivi sijui nitafanyaje.
Wewe pikipiki, si ulisema kwamba ulikuwa na marejesho, ulikuwa unapeleka kwa wakati na yote umeshapeleka. Inakuwaje leo unarudi ukisema kwamba pikipiki umenyang'anywa?
Kwa kweli utanisamehe sana mke wangu, kwa sababu nilikudanganya kuhusu hilo. Bosi sikumpelekea hizo pesa. Nisamehe tu kwa kudanganya.
Ni kwamba ulinunua kiwanja, ulijenga nyumba au ulipeleka benki? Kwa sababu ni hela nyingi kusema mpaka bosi afikie kukunyang'anya pikipiki, itakuwa ni umeshanunua kiwanja au umejenga nyumba au kuna mahali umewekeza.
Hiyo pesa ningeweka benki ingetusaidia, lakini cha ajabu nilienda tu kusuka mikeka, alafu bahati mbaya mikeka yote ilichanika.
Mama bwana, swala la mdogo wangu kuhusiana na kazi hilo usijali, nitalifanyia kazi. Kwa hivyo hilo lisikupe pressure yoyote. Kwanza ushazeeka sasa hivi, kwa hivyo usiwaze haya mambo, tuachie sisi vijana. Kwa hiyo mimi nitalifanyia kazi mama, wala usijali.
Nashukuru kama utalifanyia kazi mwanangu, maana mimi pia nilikuwa na wasiwasi na hilo. Lakini sasa mwanangu, mimi sasa hivi umri unakwenda na wewe mwenyewe umri unakwenda. Sisikii swala lolote la kwamba kuna mwenzio au nini. Na mimi sasa hivi nahitaji wajukuu.
Mama bwana, uache mambo yako hayo. Nipe muda kidogo. Wanawake wenyewe wako wapi sasa hivi? Lakini usijali, nitalifanyia kazi. Bado nachagua.
Nashukuru kama utalifanyia kazi, maana naona na wewe sasa mpaka kipara umri umekwenda huko.
Hata mimi sijapenda, ilikuwa tu ni njia ya mimi kukuza uchumi wangu ili kesho mimi na tuishi vizuri. Sio kwamba nimependa kuliwa pesa yote, ni hivyo tu, imetokea bahati mbaya pesa ikaliwa. Mbona kuna watu wanabeti na wanafanikiwa. Kwa hata mimi nilikuwa najaribu pia. Okay. Mpenzi wangu, najua unatamani sana mimi kuniona nikifanikiwa, Najua unatamani mimi kuniona nikipata pesa nikifurahi. Najua hautamani kuniona nikihuzunika, ndio maana unakuwa mkali pale ninapokosea. Lakini mimi mpaka sasa hivi natafuta kazi ya kufanya, na imani kesho nitaamka asubuhi, nitaenda mtaani, nitapata kazi ya kufanya.
Oh, shemu.
Mambo.
Oh, mzima.
Nzuri za kwako.
Halo, salama kabisa. Unatoka wapi na unaelekea wapi?
Nimetoka dukani hapo, kuna hela nimepeleka, naelekea nyumbani.
Sikia shemu, nisipoteze muda. Leo na jambo hili, jambo moja tu. Unajua shemu, wewe ni mzuri, yaani kuanzia umbo, bishepu yako ilivyo hadi unywele. Njoo katika ulimwengu wangu mama, njoo tuenjoy maisha, njoo ufahamu ulimwengu ulivyo. Achana shida unazokutana nazo. Karibu sana.
Unajisikia unachokiongea? Unajisikia unachokiongea na kuuliza hayo maneno ambayo umeyasema hapo, unahisi mimi ni mtu sahihi wa kumwambia maneno kama haya? Hujui kama mimi ni shemeji yako? Au ulifahamu hilo? Au ukiniangalia unahisi mimi ni aina ya mwanamke ambaye naweza nikamsaliti mtu ninayempenda kwa sababu tu ya maneno vyako hivi?
Ah, shemu, kwani kosa langu ni lipi? Mimi kuambia ukweli, nimeiweka huru nafsi yangu, kwani niendelee kuteseka? Angali nakupenda wewe, ndio kipenzi cha moyo wangu, wewe ndio chaguo langu. Sasa nimweleze nani zaidi yako?
Mambo zako kwanza.
Poa, mbona kama kwa shari? Vipi, kuna tatizo kwani?
Lazima iwe shari, maana ingekuwa heri usingenikuta hapa. Rich, nimekunyima nini? Usinisumbulie macho, umekosa nini kwangu? Mpaka inafikia wakati unanisaliti na ninashuhudia kwa macho yangu. Umekosa nini wewe Rich? Nini wewe?
Unasema nini wewe? Ina maana haujui kitu ambacho mimi nimekikosa kutoka kwako? Listen to me. Kitu ambacho mimi nimekikosa kutoka kwako ni pesa. Yaani hapa nazungumzia money. Umenisikia?
Rich, tambua ninakupenda. Tena sio kukupenda tu, ninakupenda sana. Yaani unabweteka na pesa za Aulea, unanisahau mimi? Eh?
Nisikilize. Kwa sasa mimi sioni thamani yako kwangu kwa sababu hauna pesa. And naomba unisikilize kwa makini. Naomba hii ibaki kuwa siri kati yangu mimi na wewe. Usije siku moja ukasubutu kuinua huo mdomo wako na kuufungua na kwenda kutamka maneno kwa Aulea kwamba mimi na wewe tuna mahusiano. Umenisikia?
Rich, listen to me. You are a man. Wewe ni mwanaume. Unasubiri kutafuniwa umeze? Tafuta pesa. Unasubiri mwanamke akupe pesa?
Nimeona wasichana wengine, lakini wewe ndo namba moja kwenye moyo wangu eti. Nakupenda Aisha. Upendeze na umbo lako hili linashawishi kabisa, linashawishi kabisa kuwa na mimi. Mimi napenda tu enjoy, tuwe maisha mimi na wewe. Achana na Ernest. Atakupa nini yule zaidi ya shida zake tu? Acha kukumbatia shida bana, njoo tu enjoy.
Nisikize kwa makini. Ukiniangalia juu mpaka chini unaona kuna sehemu pameandikwa shida? Umeona kuna shida zimeandikwa? Jishikilie. Alafu ukiona unaongea ujinga wako, usimtaje mpenzi wangu kwenye ujinga kama huu, sawa? Ijue mipaka yako. Sijui tunaelewana?
Lakini kwa nini sikueleze ukweli? Wewe ndio chaguo la moyo wangu. Hebu nipe nafasi hata kidogo, uone thamani yangu kwako.
Mbona mnafiki sana? Yule si rafiki yako wewe. Inakuwaje hapo unaanza kumkandia? Oh, sijui hana hela, hana cha kunipa, alafu mbaya zaidi unavuka mipaka unanitongoza mimi. Huoni hata haya? Huoni kabisa kwamba yani wewe una tabia za ajabu sana? Hebu muone kwanza. Ndevu kaka tani. Siku nyingine ukinisimamisha uongee pointi za msingi, alafu Uniheshimu mimi kama shemeji yako, sawa? Usivuke mipaka. Kaoge.
Kwa unataka kuniacha mimi kwa sababu ya pesa za mwanamke mwenzangu? Wewe ndio unayetakiwa kutafuta pesa umpe mwanamke na sio wewe kutafutia pesa na mwanamke akupe wewe. Sio unaelewa?
Listen to me very carefully. To be a man is not a matter. Na naomba unisikilize. Naona wewe umeniita hapa, hauna jambo la msingi la kuniambia tofauti tu na kunipotezea muda. Sasa mimi naondoka, ila naomba nikusisitize jambo moja tena, uliweke akilini. Nisije siku moja nikasikia umenyanyua huo mdomo wako na kumwambia Urea kuwa mimi na wewe tuna mahusiano. Zaidi ya kukufanya kitu kibaya, utambue kuwa pia hiyo siku ndiyo itakuwa siku ya mwisho kati yangu mimi na wewe kuwa wapenzi. Yaani kutakuwa hakuna mapenzi tena kati yangu mimi na wewe, umenielewa? Naondoka.
Richi, Richi.
Who is better kwenye maisha yangu? Who is better? Who is better? Oh, na, na, na. Siaminiki nyumbani wala mtaani, kisa pesa sina thamani. Mimi kama kusoma nimesoma, tena kwa kusota, ila kazi ndo sipati. Oh, hata mupenzi niliye naye ananiona mimi